Lakini pia fungueni milango ya kutembeleana, watu kuja kuona, kushiriki namna bora ya kutoa huduma za afya. Kwamba Tanzania leo ni mwenyeji wa mkutano huu ambao pia unafungua fursa ya utalii wa tiba. Hili ni jambo jipya, lakini tunaanza kuliona likishamiri kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Tunakwenda kwenye universal health coverage. Tunakwenda kwenye bima ya afya kwa wote. Hiyo ni fursa kwao. Kwa hiyo wawe wadau wa kwanza kuipigania, kwa sababu tukifika kwenye level hiyo, hata maeneo ambao wanadhani wakifungua zahanati, wakifungua kituo hawatapata wateja kwenye yale maeneo sasa, kwa sababu watu watakuwa na bima zao, hawatapata shida kwenda kufungua vituo kule na kufanya biashara, kwa sababu watu wetu wataendelea kulipa.
Miongozo ni jambo ambalo ni kikwazo kikubwa ambacho kinazuia usafirishaji wa bidhaa pamoja na movement ya watu kutoka nchi moja hadi nchi nyingine. Kwa hiyo hiyo miongozo tuna, na kama mmemsikia waziri wa afya wa Uganda amesema tunahitaji kuwa na mwongozo ambao ni mmoja. Tanzania ina miongozo yake ambayo inazuia bidhaa kutoka nchi nyingine kuingia. Kenya hivyo hivyo, Rwanda hivyo hivyo, Uganda hivyo hivyo. Kwa hiyo kama tukiongelea kwa pamoja kukawa na mwongozo wa aina moja ambao una cover wote, kwa sababu ni lazima hai make sense iwe rahisi kwa mtu kutoka hapa kwenda kutibiwa India au kuleta vifaa kutoka India kuliko kutoa vitu kutoka Tanzania kupeleka Rwanda au Burundi.